Kwa hiyo ni kitu ambacho akiingia akilini kwamba walinzi wako hapo wanne na mwingine amelala mita 10. Mtu anafanya anavunja kufuli, anaingia ndani, anapekua kila kitu na bado amelala na haingii akilini.
Na mpaka anaondoka.
Kwa hiyo ndo suspect wa kwanza ambao nimeanza nao. Kwa sababu hata wewe ukimwambia nenda kafanya kazi fulani alafu anakamata milioni 47 alafu mshahara wako labda hata laki ngapi haifiki, hiyo ni kiunua mgongo cha mfanyakazi. Kwa hiyo anaweza kaweka mfukoni akakuletea ripoti, bana sijamkamata, hatujampata.
Huu ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa mkoa wa Manyara. Hivi juzi nimekuletea taarifa kutokea jeshi la polisi mkoa wa Manyara mara baada ya kukamata fedha zaidi ya shilingi milioni 47 za Kitanzania, fedha ambazo ni mali ya wizi mara baada ya nyumba kwenda kuvunjwa na kesi hicho kuweza kuibiwa. Ikiwa ni wiki mbili tu zimepita toka jeshi la polisi mkoani hapa kukamata zaidi ya shilingi milioni 20 za Kitanzania, fedha ambazo ziliibiwa katika miamala ya kibenki katika duka la mfanyabiashara, na sasa ni milioni 47 zimeweza kukamatwa kwa awamu nyingine tena, ikiwa ni katika kipindi cha muda mchache. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watu, inakuwaje mtu huyu anakaa na kiasi hicho cha fedha ndani na sio kukipeleka benki, na amewezaje kupata fedha hizo? Je, ni halali ama utaratibu ulikuwaje? Ayo TV tumekuja hapa Mererani kuzungumza na mfanyabiashara ama muhanga ambaye amekutwa na mkasa huu, ambaye ameweza kuibiwa kiasi hicho cha fedha na fedha ambazo zilikuwa katika nyumba yake. Anatupitisha mwanzo mpaka mwisho, ilikuwaje siku ya tukio na hatua ambazo ziliweza kufuatwa na wahusika mpaka kukamatwa. Na anasema nyumba yake ilikuwa kuna walinzi zaidi ya wawili katika nyumba hiyo, lakini kiasi hicho kiliweza kuibiwa katika nyumba yake. Anatusimulia namna ambavyo tukio hilo liliweza kutokea, lakini zaidi ni pongezi kwa jeshi la polisi kwa uaminifu na juhudi hizi ambazo umeweza kuzionyesha, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi kwamba inawezekanaje polisi wakakamata kiasi hicho cha fedha na kuweza kukiripoti chote kama kilivyo. Sasa yeye anatoa hofu wa Tanzania kwamba polisi ni waaminifu na sio wote ambao wamekuwa na kasoro. Kwa hiyo kiasi ambacho kiliweza kuibiwa ndicho ambacho kimeweza kupatikana kwa uaminifu wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Na muhanga huyu ambaye ameweza kuibiwa kiasi hichi cha fedha ni mfanya biashara na anajishughulisha pia na uchimbaji wa madini hapa Mererani.
Mimi kwa majina naitwa Laurent Elias Peter, na fanya kazi ya ni mtaalamu wa miamba na fanya na biashara kidogo ya madini na naongoza migodi mingi. Na mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 ilitokea wizi, na pale nilikuwa nakaa na bwana mdogo mmoja anaitwa Simoni. Bahati mbaya naye akawa ameenda mgodini na mimi nikawa sipo. Ndani walikuwa ndani walichezea kufuli wakaingia ndani na kulikuwa na hawezi
Hao wezi wakati nyumbani hapakuwa na mtu.
hapa kwa na mtu, lakini kulikuwa na walinzi vile vile, maana ni eneo la kampuni. Kulikuwa na walinzi kama
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
mida saa 5 kuja saa 8 usiku. Saa 10 huyo bwana mdogo ambaye nilikuwa nakaa naye anaitwa Simoni akawa amenipigia simu akaniambia, mkuu, pamevunjwa. Na yeye alikuwa kila mmoja anakuwa na ufunguo wake. Kwa hiyo wakati anafungua ile kufuli naona inakuwa na ugumu fulani, alipolazimisha kufuli ikafunguka. Akaniambia, mkuu, mbona pamevurugwa vurugwa? Kuna baadhi ya hela niliyokuwa nimehifadhi ndani milioni 47,280,000 imeenda, na baadhi ya vitu kama tochi ya kuzamia mgodini na simu mbili za tochi nazo zikawa zimeibiwa.
Na natamani ulisema kuna walinzi pale.
Ndio kuna walinzi.
Wakati hao watu wanaingia, walinzi walikuwa katika mazingira gani ama walikuwa wapi?
Wengine walikuwa maeneo ya mdomo wa mgodi Na wengine mara pengine huwa wanalala.
Kwa hiyo nyumba ni ipo mgodini huko huko.
Iko kwenye eneo la mgodi.
Okay.
Ndiko tunakokaa. Sasa alivyoniambia hivyo, nikamwambia basi mwamshe meneja na asubuhi kukicha uripoti polisi. Kwa hiyo baada ya hapo niliporudi Mererani tukaripoti polisi tukiwa na huyo bwana mdogo kuandikisha maelezo, na walikamatwa wale walinzi wanne, na huyo Simoni naye kawa tukamweka kama sehemu ya suspect, kwa sababu huwezi amini ni issue ya hela, inawezekana labda kwa sababu si ana ufunguo, kwa hiyo inawezekana naye ni sehemu, kwa hiyo tukawaweka ndani hao watu watano. Na toka hapo upelelezi ukawa unaendelea mpaka hapo tulikofika. Na wale baada ya muda, baada ya kufinywa na kuonekana hawana nani, wakapata mzamana na wale walinzi na huyo kijana anaitwa Simon.
Wale walinzi nao vijana.
Baada ya hapo tukawa na suspect wengine. Jeshi la polisi kama unavyojua huwezi kufocus kwenye nani watu wachache. Unaanza na wengi alafu baadaye unawasoti pole pole. Hela tulio recover ni watuhumiwa wameweka benki. Kwa hiyo Leiba alimpa, anamuita dada yake ambaye ni mmoja wa watuhumiwa amwekee. Kwa jumla ya milioni 47,280,000 ziko benki. Kwa hiyo na hiyo akaunti wameisizi, kwa maana
Hakuna kuingiza wala kutoa.
ya hakuna kuingiza wala kutoa, na vielelezo vyote vipo. Kwa hiyo mimi nashukuru jeshi la polisi kwa weledi, maana sio kazi rahisi, ni issue ya pesa nyingi. Wangeweza kuingiza tamaa, wanaweza wakaiba wakakuletea ripoti ambayo imetengenezwa, ili mradi kwamba, lakini kwa uaminifu na weledi wa jeshi la polisi mimi nashukuru hapa tulikofikia, na wananchi wawe tu na imani na jeshi la polisi, wanafanya kazi kubwa. Wengine mathalan wanaweza wasiamini kwamba milioni 47 si jambo, wangefanya jambo lolote.
Na kuna watu pia wanajiuliza ama wanasema kwa nini huyu mtu aliweka milioni 47 ndani na kiasi hichi cha fedha, kwa nini asingeweka benki?
Nilikuwa na biashara nategemea kuifanya, na hiyo biashara kwa nilikuwa namtegemea kufanya nayo hiyo biashara, akawa ananipa promise kwamba tutafanya kesho, kesho kutwa. Maana account mimi ninazo account na hata M-Pesa, hizo hela zingekaa. Kwa hiyo kabla lile lengo halijatimia ndio hilo likatokea. Kwa hiyo ni issue ambayo haikuwa kwenye plan. Kwa ndio maana kwa na hiyo hela ndani. Na vile vile walinzi eneo la mita 50 kwa 50, hiyo ndani ya fence kuna walinzi wanne, na mwingine amelala mita 11 kutoka kwenye mlango wangu, amelala nje. Alafu still kwa hiyo ile imani ya kuwepo kwa walinzi, alafu na hiyo biashara ambayo nilikuwa nategemea kuifanya, na hiyo huyo ambaye nataka nifanye naye biashara, kwa na delay, na hilo likatokea.
Ulisema kulikuwa kuna walinzi, sasa hivi wahusika bila shaka wameshapatikana. Walinzi, nini ambacho kinaeleweka kwa walinzi?
Wanaripoti polisi. Wanaripoti polisi, hawaja stop.
Wamestop kazi sasa hivi.
Lakini ni swala la uongozi wa kampuni, ila wanakuwa bado wako kempu. Bado wako kempu, lakini wanaripoti kituo cha polisi cha Mererani. Watuhumiwa wako ndani, nasubiri kesi iweze kupelekwa mahakamani, na kikubwa vielelezo vyote vipo. Vile vitu ambavyo wamekamatwa navyo nimevitambua, tochi, simu na rekodi za benki kwenye hiyo akaunti ya huyo dada aliyewekewa kwenye hiyo hela kwenye akaunti yake. Kwa hiyo tunasubiri kesi iende mahakamani. Nashukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri na uaminifu na weledi, na hata vijana walienda site, wapelelezi wale waliofanikisha kuwakamata au nani, Hao watuhumiwa walikuwa na mawasiliano ya karibu na RPC, jamani nimefikia wapi. Kwa hiyo ya nashukuru sana, nashukuru.
Na hao ambao wameshakamatwa vijana wawili mpaka sasa, pengine ulishawahi kuwaona ama ulishawahi kuwa na ukaribu nao kwa namna yoyote ile, ama unawafahamu
Hapana, sijawahi waona kabisa. Maana mimi cha kwanza, watuhumiwa wa kwanza ni wale walinzi, kwamba inawezekanaje na huyu aliyekuwa na ufunguo, yule mdogo kijana wangu alikuwa anakaa naye, kwamba inawezekana wakatempa na ufunguo na nini, shughuli ikafanyika, akakupa ripoti ambayo sio, ili wajinufaishe.
wa vijana wako
Kwa hiyo ni kitu ambacho akiingia akilini kwamba walinzi wako hapo wanne na mwingine amelala mita 10. Mtu anafanya anavunja kufuli, anaingia ndani, anapekua kila kitu na bado umelala na haingii akilini.
na mpaka anaondoka?
Kwa hiyo ndo suspect wa kwanza ambao nimeanza nao, ambao baada ya muda kadiri tunavyo nani, kukawa na suspect wengine ambao ni hawa sasa ambao walikuwa wamedhaniwa vile vile na jeshi la polisi kwamba ndo wahusika, ndio hawa wengine wakapata mzamana, lakini bado wanaripoti kituo cha polisi mpaka kesi iende mahakamani.
Okay. Kabla ya hili tukio kutokea, pengine kuna tukio lolote la uvunjaji sheria kutokea hapo?
Kabla hapo kuna tukio la uvunjifu wa mabweni ya wafanyakazi, maana weekends wanaendaga manyumbani. Kwa hiyo uvunjifu wa baadhi ya vyumba vya ambavyo wanalala wafanyakazi, waliweza kuiba hizi tochi za kuingia mgodini.
Lakini wizi wa kiasi hiki hakujawahi kutokea.
Hawajawahi tokea na haujawahi tokea kabisa.
Okay.
Ni nafikiri ni mara ya kwanza kwa kuibiwa hela nyingi namna hiyo.
Kuna baadhi ya wananchi wameshajenga taswira hiyo kwamba polisi wakamata kiasi hicho cha fedha sio rahisi kukipata chote, na hata ukifuatilia baadhi ya comment kuna watu wamekuwa wakisema hivyo. Wewe unaweza ukawaambia nini juu ya hili?
Mimi nafikiri na katika mazingira ya kawaida ya binadamu unaweza usieleweke au usiaminike kirahisi. Milioni 47 inakamatwa, halafu wasifanye jambo lolote, kwamba wanaweza kukugeuka. Lakini mimi nafikiri ni kikubwa ni wawe na imani na jeshi la polisi, na ndio maana lipo ni usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo wawe na imani na labda si wote kwamba wanaweza kuwa hawakai kwenye miiko, lakini wengi wanakaa kwenye miiko na wanafanya kazi yao kwa uaminifu na kwa weledi mzuri tu. Kwa sababu hata wewe ukimwambia nenda kafanya kazi fulani alafu anakamata milioni 47 alafu mshahara wako labda hata laki ngapi haifiki, hiyo ni kiinua mgongo cha mfanyakazi. Kwa hiyo anaweza kaweka mfukoni akakuletea ripoti, bwana sijamkamata, hatujampata, kwa sababu ni mtu alikuwa anatrackiwa. Sasa akikuletea ripoti, hata akimwambia bosi wake kwamba aisee hatujamuona, lakini kumbe umeweka hela mfukoni, utasemaje? Kwa hiyo bosi wake anaweza kaamini na yule mlalamikaji anaweza akaamini hiyo ripoti. Lakini sasa mtu analeta ripoti kwamba tumekamata hivi, tochi hizi hapa, simu hii hapa, hela hii hapa.
Kwa hiyo uaminifu umeanzia kwa askari waliokuwa wanapeleleza chini mpaka juu.
Na walikuwa na mawasiliano ya karibu RPC Katabazi na OCS na hawa wapelelezi. Jamani, nimefikia wapi? Wapi mmekwama? Na support ya namna hiyo, maana kuna unatumia usafiri binafsi. Lazima ujifiche kwa suspect asikunani, asiweze kukimbia. Kwa hiyo kama kuna mafuta, kuna kulala, kuna mara pengine wanachukua boda boda, gari haifiki. Kwa hiyo walikuwa wanapata support. Yaani kulikuwa ni chain nzima kutoka mkoani kuja mpaka kwa wapelelezi ambao wameenda field. Wamefanya kazi yao kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo wawe na imani na jeshi la polisi.
Imechukua muda gani kuanzia tukio limetokea mpaka wahusika kukamatwa?
Ni kama wiki moja na kitu. Kwanza nashukuru jeshi la polisi kwa kufanikisha kuwakamata watuhumiwa.
Na shukuru kwanza IGP Wambura, RPC Katabazi na vijana wake ambao wapelelezi wa OCS wa Mererani na hawa wapelelezi wa kituo cha Mererani ambako ndio walikuwa wana traki hao waliovunja na kuiba, wakawafuatilia Handeni, wakawakamatia Handeni na mwingine walimkamatia wewe mnada walimkamatia Da. Kwa hiyo wakaletwa kituo cha polisi cha Mererani na wako ndani, na hao ndio wamefanikisha kukamatwa na walikamatwa na simu moja,
Ambayo pia nao waliiba ndani.
Si kati ya simu moja na tochi.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Simanjiro katika mji mdogo wa Mererani. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles Mangwe.